Haya ni maelekezo ambayo tuliyatoa kwenye kamati yetu ya usalama kwamba tunahitaji kusafisha mazingira yetu, na tulikubaliana kwamba kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi wilaya yetu yote ya Arumeru, kwenye mitaa yetu yote, kwenye maeneo yetu yote tutakuwa tunafanya usafi. Na leo mimi nimeungana na wananchi kwenye hili eneo la Ngaramtoni kwa ajili ya kufanya usafi, na tumefika kwenye eneo hili, kweli mazingira ni machafu, mazingira yetu bado hayaridhishi, hali ya usafi bado sio nzuri. Tumepita kwenye mitaro, tumekuta kuna plastiki, kuna chupa za energy, kuna chupa za maji. Hali kwa kweli sio nzuri, na hii imepelekea hata wakati mwingine mvua zikinyesha kunakuwa na mafuriko kwa sababu ile mitaro inaziba. Kwa hiyo tumeanza leo kwenye hili eneo la hapa Ngaramtoni, tumefanya usafi. Niwashukuru sana wananchi wote ambao wamejitokeza kwa ajili ya kufanya kazi hii. Hasa tumekuwa na wasafirishaji. Nimeingia hapa asubuhi sana saa 1, nimekutana na ndugu zetu wa wasafirishaji wengi, tumependa tunawaita bodaboda kwenye kituo hiki cha Ngaramtoni. Wamefanya kazi nzuri, tumefanya usafi pamoja, lakini tumekuwa na vijana wa scout ambao tumefanya nao kazi vizuri. Chipkizi, Chama cha Mapinduzi nao wamejitoa, wamefanya kazi nzuri sana. Lakini pia tumekuwa na wananchi wote wa eneo hili. Nimesikitishwa kidogo na wafanyabiashara. Jana tulitoa matangazo kwamba kila mtu atoke tufanye usafi, maduka yasifunguliwe mpaka tutakapomaliza kufanya usafi. Ndugu zangu, mazingira tunatunza mazingira ili mazingira yatutunze. Plastiki tunajua zina madhara makubwa sana kwenye mazingira yetu, na wenzetu hawa wafanyabiashara ndio wanauza vinywaji na zile chupa na za maji pamoja na vinywaji baridi ndizo ambazo tumezikuta zimejaa hapa, lakini wao hawakutaka kutoka kwa ajili ya kuja kufanya usafi. Sasa hapa kwenye haya maduka ya Ngaramtoni ni watu wachache sana ambao wametoka. Ninatoa maelekezo kwa ofisi ya mkurugenzi, idara ya mazingira, kuhakikisha kwamba wale wote ambao hawajatoka kufanya usafi wanapigwa faini na wanakuja kumalizia. Nimesema kwenye maeneo yale ambayo ni mbele ya maduka yao asiguse mtu, na leo jioni nitarudi. Kama watafungua saa 6, watafungua saa 7, wafanye usafi ndipo wafungue maduka, lakini itaenda sambamba na ulipaji wa faini. Watalipa faini na watafanya usafi, na hii ni kwa maeneo yote ndani ya wilaya yetu ya Arumeru. Siongei tu kwa ajili ya hili hapa eneo ambalo tumekuja kufanya usafi leo. Ninaongea ujumbe huu ninautoa kwa wana Arumeru wote.
Tushiriki katika usafi. Mazingira yanatakiwa tuyatunze ili nayo itutunze. Ukiona hii dalili ya mafuriko kila siku ni kwa sababu tumeharibu mazingira yetu. Ni kwa sababu katika sehemu ambayo maji inapita tumetupa takataka kama mkuu wa wilaya alivyosema. Ni kwa sababu hatujali vitu sehemu tunaoweka. La hiyo, ndugu wananchi, mimi ni waombe tuendelee kushiriki usafi.
Niwaombe watu wa maduka waweke mikakati, kwa sababu wao wanakuwa na uongozi wao, waweke mikakati ya kuchangisha yale mapipa kuweka uchafu kama mkuu wa wilaya alivyosema. Na wale ambao hawajaweza kufika kufanya usafi, nani mtendaji ufanye yale maagizo mkuu wa wilaya aliyosema, kwa sababu watu tumekuwa na tabia ya kuambiwa na kuto kutekeleza.
Majina anaitwa James Pauli, ni dereva bodaboda kituo cha kona ya polisi hapa. Tunamshukuru sana kwa sababu amekuja kutupa hamasa ya usafi. Unajua eneo likiwa safi, hata mteja akija kupanda bodaboda anajisikia raha. Mkuu wa wilaya tunasema asante sana. Mungu aendelee kukujalia afya. Tunavyoendelea tuhamasishe pia na wananchi wetu, wananchi wenzetu wanaotembea barabarani wasitupe makopo ovyo, maana ni uchafuzi wa mazingira. Kama bodaboda tumejipanga kwamba kila tukimwona mtu tu ametupa takataka, kwa kweli lazima tumuwajibishe.
Kwa majina yangu naitwa Bigeli Ali, natokea shule ya Lengijave Sekondari iliyopo Arusha. Tunapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru mkuu wa wilaya kwa kujua nafasi yetu na uwepo wetu kama scout, na tumeshirikiana vyema pamoja na wananchi wengine na raia wengine kufanya usafi katika eneo la Ngaramtoni. Na tunapenda Kujali mazingira yetu ili na mazingira pia yatulinde.